Sina budi kuendelea kuongea na wewe, kwani wewe tayari ushakuwa mume wangu. Asante na kutakia maisha mema na ndoa njema pia.
Rose. Rose.
Ndugu wanakijiji, nimekuja hapa tuna huzuni kubwa. Nimewaita hapa leo, kuna tatizo la kijana wetu kujinyonga. Nataka kujua nani mwanakijiji anaelewa juu ya tatizo hilo.
Hatujasikia hapa kijijini hapa.
Hatuelewi mwenyekiti, tumebaki na masikitiko tu.
Hamna anayejua kabisa juu ya tatizo hilo?
Hamna.
Mnafikiri tufanyeje?
Hatuelewi. Sisi tunaogopa.
Sasa baada ya kufanya hivyo, tunafanya uchunguzi. Nailisha hiki kikao kesho tutakutana tena hapa baada ya
Mambo vipi Semeni?
Poa basi.
Poa, habari za siku. Sasa Semeni, sikia bwana, nimekuita hapa na dhumuni moja. Umeona kwamba issue ni kwamba mimi nimetaka kukupenda sana. Nataka nikuoe.
We, tena subutu. Unataka kumuoa nani? Kwa huko mjini ulikotoka huko hujaona watu wa kuwaoa, si ndivyo?
Nataka nikuoe wewe Semeni.
Mpaka uje unioe mimi. Au yaani kupita wasichana wote wamepita hapa hujawaona. Eti au kuvaa kwako nguo hizo unajiona kama hivi labda ni mtoto wa tauni. Eh?
Nisikize Semeni, sio hivyo kwa sababu njoo nikwambie, wewe upo tofauti sana na watu wa hapa kijijini.
Niwe tofauti. Yaani hapa olewi mtu wala uoi mtu. Umesikia? Kaangalia huko mjini uliowaacha ndipo waoe.
Semeni.
Mimi na mchumba wangu ambaye nampenda sana. Tena hapo pa kijijini. Wewe ni wa mjini. Nenda mjini tafuta wanawake wengine utawatongoza.
Hapana Semeni, usifike huko.
Samani nikiongea waga si yaani waga si tena nyuma. Naomba unisamehe kwa hilo.
Semeni, nipe hata dakika moja basi.
Pumbavu wewe. Unasikia kuongea tena. Hilo, hilo.
Semeni.
Pika.
Nimechoka. Njaa au? Leo mimi nimechoka sana bwana. Da.
Mwenyewe nimechoka.
Kwanza leo nimechoka vibaya mno. Sasa kule ulikoenda kwenye miwa kule umeingiza maji kwenye miwa pale.
Nenda baadaye, mimi nimechoka.
Unaona sasa unaenda kufanya nini kule?
Nimeenda pale nimefukua miogo pale.
Sasa ndio wewe ukafua muogo au nini nani uende kuingiza maji?
Maji nimesema ndaweka nitaingiza baadaye. Wewe Jafari, mbona umekuwa kama mwenye mwembe unakula maembe?
Ah, basi tuachane na hayo.
Wewe maji huwezi kuingiza.
Basi sasa tuachane na hayo.
Hapo. Sasa. Umeona hii miogo?
Kaka, miogo sasa hivi imekubali.
Hiyo.
Mwaka wetu, mwaka huu miogo imekubali.
Angalia ubora kule. Msitu mpaka kule.
Miogo imekubali mwaka huu.
Mwaka huu.
Sasa kaka, niambie angekuwepo Innocent. Sisi wawili tu tulikuwa tumelima kiasi hiki. Je, angekuwepo ndugu yetu Innocent? Kwanza ningekuwaje?
Tunge
Sasa mbona naona hata swala hilo ulifurahi furahi
Hayupo, alishakufa kwamba hata ingekuwepo ndio hivyo.
Da, isee. Odi. Odi. Mwenyekiti. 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 Mwenyekiti, mbona umelala nje? Ya kuhusu hayo unasemaje? Mwenyekiti, nililoleta hapa swala ni moja tu. Sisi wananchi tumechoka hii hali. Tunachapa fimbo kila siku. Kila siku sisi tunachapa fimbo.
Sasa tufanye nini?
Tumechoka sisi kuchapa fimbo, naomba wewe tunakwenda kwenye serikali.
Sawa, nimekusikia, nenda.
Bwana mwenyekiti, tumechoka. Naomba ufanyie swala hili mapema iwezekanavyo. Tumechoka sisi kupigwa fimbo bwana mwenyekiti. Fanyia hii swala mapema. Na kwenda, lakini hii swala naomba ulifanyie kazi.
Hii tatizo limekuwa gumu. Kama mwenyekiti tu anamlaza nje, je, wanakijiji wote wawaza wapi? Sasa hii lazima nilishughulikie sasa. Hili limekuwa tatizo.
Mimi nashangaa tunawaangalia tu inavyokuwa.
Hili tatizo.
Ya?
Tatizo.
Ah, tatizo ishaisha sasa hizi.
Kwa vile viboko lizia.
Ha, oje mimi si viboko wewe.
Sio namna nakumbuka kupigwa maumivu unayapenda.
Ila kinauma. Kile kibali kikashuka wa nikasikia huyu. Hivi nikajua nikuchoya gogo. Ha. Wewe hujakumbuka?
Utakumbukaje maumivu?
Unachukua jua bila takosa.
Kwa kwenda sasa.
Ya?
Tenda wapi?
Unakogema Ulanzi huko.
Yaani unawaza Ulanzi?
Ha. Viboko si vimeshapoa ndugu yangu. Bali kasikia tu. Woo. Woo.
Ah, yani Yaani vile viboko ndio vimepoa lakini vinarudia kwa sababu tatizo halijaisha.
Ulicheza ndo muliro pale wewe. Na akurudia naye.
Tutarudia.
Anakubali naye. Sasa tuna kinga kiboko. Kiboko cha kwanza kile kiona kinakuja nyuma.
Hizo kelele zako wanabweka sasa huko. Wanabweka.
Ha?
Wanabweka. Kama ndo viboko vinafika watakuweka. Kama ni wa
Ngoja kaa hapa wewe. Mimi sasa uko na mimi. Cha kwanza kilikuja huku, sawa nitakinga pa. Cha pili kilikuja huku, nitakichukua cha.
Vinavyokuja kukukinga. Nilipigwa.
Ndio maana star anakuja anapigwa kwanza star wewe. Star anapigwa kwanza. Aki star unapigwa hapo utapiga.
Ndugu zangu, nimeona baada ya kikao kuahirisha jana, leo nimekuja na mapya.